Ana tabia hizi, hafai kabisa kuwa mke. Umenisikia? Sasa kabla sijaendelea, kama wewe ndo kwa mara yako ya kwanza unakutana na video hii, hakikisha umesubscribe. Hapa chini kuna maneno yameandikwa subscribe. Ukiagusa tu hayo unakuwa tayari umekwisha kusubscribe na unaungana na sisi, tunajifunza pamoja, tunaelimika, tunaburudika. Yani hapa tunasema ni full package. Mimi naitwa Yustar Mgaya. Bila kupoteza muda, twendeni moja kwa moja kwenye mambo haya ambayo ukiyaona kwa mwanamke ujue kabisa hafai kuwa mke. Jambo la kwanza, mlevi. Ukimuona mwanamke yoyote yule mlevi, Kuna watu wengine wanajipaga moyo, wanasema unajua nikishamuoa nitamwambia sitaki unywe pombe, Ataacha. Nitamuweka sawa, unajua atakaa sawa tu, ataacha pombe. Jamani, mtu asipokuwa ameamua kuacha kitu ni sawa sawa unamtenganisha mtu na mtu mwenyewe. Yaani huwezi kutoa tabia yake ukaiweka hapa na yeye ukamweka hapa unless unataka kumuua. Yaani iko hivyo. Kwa hiyo usiseme wewe unataka kumuoa eti kwamba mimi nikishamuoa nitamwambia aache, ataacha. Sio rahisi hivyo. Kuacha jambo ni mtu mwenyewe anatakiwa aamue kwamba ili jambo nataka niliache. Maana kwenye kuacha kitu kuna kujikaza. Anapata ile kiu, anajikaza, anasema no, sitakunywa pombe. Nimeamua kuacha. Lakini akiwa sio yeye aliyefanya maamuzi ya kuacha, manake kiu inapokuja atakimbia, atanunua pombe, atajificha, atakunywa, atarudi amejikausha, atakwambia sijanywa. Kwa hiyo wewe utajua ameacha, lakini yeye hajaacha, anatumia. Kwa hiyo kuna watu wengine kweli wanaamua kuacha, kweli wanaacha, lakini kuna wengine kuacha inakuwa ngumu, inategemeana na huyo mtu sasa. Sio wewe ulimuona ukasema mimi nitamtengeneza, mimi nitamfanya aache, mimi nitamwambia acha, ataacha. Kuacha tabia ni mtu lazima afanye maamuzi, unajua Sio rahisi. Kwa hiyo ukimkuta aliyeamua, labda ni mlevi, alikuwa anakunywa kweli, lakini akaamua kwamba sasa mimi ninataka ndoa, ninataka kuolewa, kwa hiyo natakiwa niache kunywa pombe ili niwe mwanamke bora kwa mume wangu, na akaacha. Na wengi tu wanaacha. Lakini sasa namna ya uachaji, aliamua au wewe ulimlazimisha? Hapo ndo swala sasa linapokuja. Kuna story moja nilishawahi kusikia, kuna kaka alimuoa huyo dada, akawa ni alikuwa anakunywa pombe of course. Sasa alipomuoa yule dada, wameingia kwenye ndoa, akaambia sitaki kuona kabisa unakunywa pombe. Saizi nimekuoa, wewe ni mke wangu, sitaki kabisa utumie pombe, wewe unakaa unatulia, wewe ni mwanamke, sijui nini. Dada akasema sawa. Yule dada akabeba mimba. Anajikaza tu anywe pombe. Wakati kipindi cha mimba chote hajanywa pombe, akajifungua mtoto. Sasa mtoto yule alikuwa ni mdogo kabisa, ana mwezi na siku. Dada kiu sijui ile ikashindikana kuvumilia, anajua mwenyewe. Iliposhindikana akabeba mtoto mdogo, imagine, wa mwezi na siku, akaenda naye ba. Dada akaenda akanywa pombe akalewa chakali. Yaani sijui kwa sababu alikuwa hajainywa muda mrefu, sasa alikuwa na ile hamu ile. Akapiga pombe, yani akalewa, amefunga na katoto kachanga mgongoni. Yule baba anakuja kupigiwa simu na nani? Majirani. Jamani, mkeo yuko hapa, yuko na mtoto mdogo kalewa. Mwanaume alikuwa yuko kazini. Mwanaume ndo katoka anakwambia kiki kiki kiki. Anaenda kule kumwangalia huyo mwanamke. Anamkuta pale kalewa, hajitambui nakwambia. Ndo yule baba kumbeba, kumrudisha wapi? Nyumbani akiwa na mtoto mdogo. Aibu, aibu, aibu.
Lakini inavyoonekana huyu wakati anamuoa, yeye ndo aliamua kwamba mimi ndo nitambadilisha, ataacha. Sio yule mwanamke aliamua kubadilika. Ukikutana na mwanamke mlevi, hatukatai ni walevi, wapo wengi, lakini je, ameamua mwenyewe kubadilika? Kama ameamua kubadilika, na wengi wanabadilika, muoe. Lakini isiwe wewe ndo umeamua abadilike. Tuambizane ukweli. Usiwe wewe ndo umeamua afanyaje? Abadilike. Akiwa ameamua mwenyewe atabadilika kabisa na ataacha vizuri tu, na hata kunywa, kwa sababu ameamua kuacha na ataacha. Jambo la pili ambalo ukiliona kwa mwanamke ujue kabisa hafai kuwa mke, mchoyo. Unamkuta mwanamke ni mchoyo, anapika chakula nakwambia, watu wakipiga hodi anachukua masufuria anaficha uvunguni, Kapika nyama huko anaficha uvunguni huko watu wasione. Karibu anajifuta mdomo nakwambia, anatulia pale kama vile hamna chakula wala hamna chochote kinachoendelea pale. Mwanamke mchoyo. Uko naye kwenye uchumba, sijui huko labda tuseme bado hamjaoana, sasa ndo unamwangalia kama anakufaa kuwa mke. Huyo mwanamke hata imetokea chochote kile hawezi kutoa chochote, hawezi kusaidia hata ndugu zake, hata apatwe shida hapo, yeye hawezi kusaidia hata mia. Mchoyo mwanamke. Kuna nyumba ambayo mwanamke alikuwa ni mchoyo. Walikuwa wamepika nyama. Sasa walipokuwa wamepika nyama, mgeni kaja. Mgeni alivyoingia, pupu akachukua masufuria wakaficha uvungu wa meza, mgeni asione kwamba wamepika chakula. Basi yule mgeni alipoingia, karibu, amejikausha mwanamke huyo, karibu nakwambia. Akaingia kaka. Alivyoingia kaka, sasa walikuwa wanapaka pale nyumbani. Haya, karibu bwana. Tuko tu hapa nini. Mgeni anajiongelesha, nimetoka huko nimechoka, aisee, njaa inaniuma nakwambia. Yani nakwambia hata sisi hapa yani ndo bado hata tujaandaandaa, ndo hapa tumefika, tulikuwa tuna kazi, sasa ndo tupike, sasa tuanze kupika. Sasa ule paka akaingia uvungu wa ile meza kule. Paka akaanza kujisevia, alafu akamwaga ile nani sufuria ya nyama, mchuzi ukatoka ukawa unatembea pale kwenye chini ya meza pale, alafu na mgeni kakaa. Sasa mtoto mdogo, kitoto kidogo kilikuwa hapo kwenye hiyo nyumba, kikaja kinaambia, mama, mama, paka amekula nyama zote, ona amemwaga hadi mboga. Yule mama ni aibu. Akaanza kuzuga tena, kwani mlikuwa mmepika nani? Mlikuwa mmepika mboga mmeweka huku? Akaanza kuinama anachungulia, mlikuwa mmepika mboga mmeweka huku? Si wewe ulipika nyama zile ulizificha huko uvungu wa meza. Watoto tena unajuaga hawanaga siri tena. Mama yule ni aibu. Aibu. Usioe mwanamke mchoyo. Mwanamke unakuta mchoyo, yani mchoyo, mchoyo wa chakula tu hivi chakula, mchoyo vibaya mno. Mchoyo kwenye kila eneo. Mwanamke ana mkono wa birika hivi, ana roho mbaya. Huyo mwanamke hafai kuoa. Utachukua ndugu zako watakuja hapo watakutia hata aibu. Hata kuwapa wale chakula wale anashindwa, mwenzio roho inamuuma. Yani hata kumpa mtu tu akala kitu, yeye anateseka, yeye anaumia. Unawapa cha nini bwana? Kwa hiyo nini yeye? Yani ananungunika tu kwenye kila kitu, ananungunika tu. Mwanamke mchoyo hafai. Mwanamke mchoyo atakutia aibu. Mwanamke mchoyo atakufedhehesha mbele za watu. We, mwanamke mchoyo anapika nakwambia chakula hivi anakifunikia hivi, nakwambia hata awepo mgeni hapo. Yeye chakula anakiona sijui ni kama dhahabu, sijui ni kama nini, akiona tu machakula anatetemeka namna hii. Yani utafikiri vile sijui ameona kitu gani yani. Only chakula. Mchoyo hawezi kumpa mtu chakula, anaficha uvunguni. Huyo sio mwanamke wa kuoa.
Huyo sio mwanamke wa kuoa. Na kuna wengine sasa wanajifanyaga sio wachoyo wakiwa kwenye uchumba. Yeye anajifanya sio mchoyo sijui nini. Akishaolewa sasa ndo utaanza kumuona jinsi alivyokuwa mchoyo. Ndugu zako wakija hapo na kwambia, Yaani yeye ananuna, yeye anakasirika, yeye anapata shida, wamekuja kufanya nini? Chakula chenyewe hapa nyumbani hamna. Maneno kibao. Chakula kinamtoa roho. Chakula kinampa shida. Chakula kinampa tabu. Uchoyo. Alafu mtu yeyote yule ambaye mchoyo ana roho mbaya. Yaani mtu akiwa mchoyo ana roho mbaya. Yeye kumpa mtu kitu akala inamtesa. Yeye kumpa mtu kitu akala yeye moyoni anaumia, kwa nini ale kitu changu? Kwa nini ale? Hichi kitu ni cha kwangu, kwa nini ale? Ana roho mbaya. Chakula sio kitu cha kumnyima mtu jamani. Sio kitu cha kumnyima mtu. Sio. Una chakula mpe mtu ale. Sawa, unajua tuseme mjini kuna bajeti, it's okay. Na wakati mwingine sasa na watu wengine nao wanashindwa kutoa taarifa wanapoenda sehemu. Kwa sababu jamani, tuseme sasa kwa mjini kila kitu ni bajeti na mahesabu. Kwa hiyo wewe kama unaenda kwa ndugu yako, mpe taarifa ajipange. Usije ukasema mchoyo. Kumbe bajeti yako haikuwepo pale. Ni mchoyo, ni mchoyo. Ulitoa taarifa? Unaijua hali yake ya kiuchumi kwa sasa? Labda mwenzio ndo ana hiyo hiyo 1000 kapima unga nusu ale na familia yake, na wao ulikotokea pup, umeingia hapo. Sasa atafanyaje? Na hana kitu. Si utasema ni mchoyo? Toa taarifa mtu ajipange. Bwana, nitakuja hapo kwako siku fulani, nitakaa labda siku 3. Hizi siku unazompa taarifa huyu mtu atajua anawekaje mahesabu, atajua anaenda anapambanaje apate kaela cha uwepo wako wa siku hizo, ili usikae njaa, ili uweze kupata kula, uweze kufanyaje vizuri. Sasa wewe unaibuka tu pup. Utasema watu wachoyo. Bora kijijini. Kijijini kule vyakula vipo. Vyakula vipo, mtu kalima shamba, kuna nini utaenda utafukua utakula, kuna sijui kuna mahindi yako shambani utakula, kuna sijui maembe, kuna nini, vyote viko shambani utakula. Mjini hakuna shamba la kupata hivyo vyakula. Mjini ni hela, maokoto na mahesabu makali. Kwa hiyo haya mambo yote lazima uyaelewe pia. Usimuite mtu mchoyo wakati wewe hujampa taarifa ya kwenda kwake. Usimuite mchoyo kabisa. Huo ni upuuzi ambao wewe mwenyewe umeufanya. Kwa hiyo utakachokikuta, ukikuta kipo haya, ukikuta hamna usiseme mchoyo. Ni mjini. Hakuna shamba huku mtu analima. Jambo la tatu ambalo ukiliona kwa mwanamke ujue kabisa hafai kuwa mke: mshirikina ama mchawi. Ukimwona mwanamke mshirikina shirikina, mwanamke mchawi mchawi, huyo mwanamke hafai kuwa mke. Huyo mwanamke atakutesa kwenye maisha yako wewe. Kwanza hautafanikiwa. Kwa sababu jamani, ngojeni niwaambie kitu. Wanaume, mwanaume ili ufanikiwe inategemea sana unaoa mwanamke gani. Yaani sijui kuna mekanizmu gani hapa, lakini inategemea sana unayemuoa, ndo kipimo cha mafanikio yako kitakapokuwepo. Wewe leo hii yani unamuoa mwanamke asiyemjua Mungu, mwanamke ambaye ana ushirikina, mwanamke ambaye ni mchawi, Hautaweza kupiga hatua. Kwanza yeye tu huyu mwanamke, yeye tu atakuwa ni kikwazo kimojawapo cha kuzuia mafanikio yako, kwa sababu yeye ni mchawi. Atakuroga, hamtapiga hatua, utashangaa miaka inakata tu, hauelewi. Unajiuliza kwani kuna nini? Mbona sifanikiwi? Kumbe ni mwanamke uliyeoa. Mwanamke uliyeoa ndo anayekuzuia kwenye mafanikio. Mwanamke amebeba nafasi kubwa sana, kwa sababu mwanamke ndo mshauri wa mwanamume. Mwanamke ndo anayemsukuma na kumtia moyo huyu mwanaume afanikiwe. Mwanamke ndo anayesimama na huyu mwanaume kumwambia tunaweza kusonga, tunaweza kufanya jambo fulani na likawa, kwa sababu mwanamke ana hiyo nguvu ndani yake. Na ndio maana ukimwona mwanaume yeyote yule hajafanikiwa, mwangalie mke wake. Ana mwanamke gani? Ana mwanamke anayejielewa. Ukimkuta mwanaume ana mwanamke anayejielewa, huwezi ukamkuta huyo mwanaume hajafanikiwa. Nakwambia, ukimkuta mwanaume ana mwanamke asiyejielewa, yaangalie maisha ya huyo mwanaume. Kufanikiwa huwa ni ngumu sana. Hata apambane vipi, hata afanye vipi, hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo mwanaume unatakiwa kuwa makini sana na kuangalia mwanamke, usije ukajibebea mchawi ama mshirikina. Alafu katika uchawi na ushirikina hizi ni tofauti mbili. Mchawi ni yeye mwenyewe anaruka, mshirikina ni yule ambaye yeye anaenda huko kupambana kutafuta tafuta huko. Wagangana nini, ndo mambo yake hayo anadili nayo hapa pale pale. Usije ukajichanganya. Ukioa mshirikina, sasa ngoja niwape sasa nanilia tofauti mbili hapo. Ukioa mshirikina, huyu mshirikina yeye pesa zote atakuwa anachukua anapelekea waganga. Sababu yeye huko ndo anakuamini, anapelekea waganga huko. Ukioa mchawi, yeye hachukui pesa kupeleka kwa waganga, yeye ndo atakayekuwa anakuroga. Kwa sababu mchawi jamani hawezi, yani ana ile tuseme wanasemaga nini? Energy mbaya. Ana energy tu mbaya. Yaani nakufanya wewe usifanikiwe tu, kwa sababu jamani nyie si ni wenza, nyie si ni mke na mume, nyie si mna share lile tendo. Mnapokuwa mna share lile tendo, mnabadilishana energy kati yenu. Kwa hiyo energy zake zinaingia huku na za kwako zinaingia huku, yani mnaunganikana yani. Na yeye huyu mtu ni mchawi, ndani yake ana energy mbaya, lazima na wewe ikuvae. Unashangaa ulikuwaga unafanikiwa tu kipindi hujaoa, ghafla mafanikio hayaonekani, ghafla mambo hayaendi, ghafla kila kitu kinastaki, ghafla hivi hivi. Lakini kipindi hujaoa wewe ulikuwa unaenda vizuri tu. Ulikuwa unapiga hatua tu. Mwanaume unatakiwa kuangalia ulivyokuwa hujaoa ulikuwaje na ambavyo umeoa unakuwaje ama ukoje. Unatakiwa uangalie. Kama wakati hujaoa mambo yako yalikuwa yanaenda vizuri namna hii ng'ari ng'ari, basi jua mwanamke uliyeoa ni tatizo. Mwanamke uliyeoa hafai. Au kama ulikuwa kipindi, au kama kipindi wakati hauko kwenye mahusiano na huyo dada, mambo yako yalikuwa yanaenda vizuri, ila ghafla tu ulipoingia naye kwenye mahusiano mambo yakaharibika, huyo mwanamke hata usioe, kimbia. Mimi sikushauri, kimbia. Ghafla umeingia naye kwenye mahusiano mambo hayaendi. Ukiangalia hivi hakuna kinachoeleweka, hakuna kinachotambulika, hakuna. Kimbia, run. Kimbia, hafai kuwa mke. Hapo tu ndio uko kwenye mahusiano naye unaona mambo hayaeleweki. Ukishamuoa wewe, we hafai, kimbia. Kimbia tu kakaangu, kimbia tu. Jambo la nne la kukuonyesha kuwa huyo mwanamke hafai kuwa mke, Muongo. Yaani unamkuta mwanamke ni muongo, uko naye kwenye mahusiano, yeye anakudanganya. Leo anakuambia kuna rafiki yangu yuko hospitali anaumwa kweli, nilikuwa naomba niende nikamwangalie. Naomba basi unipe na kiasi fulani niende nikamwangalie hospitali. Kumbe muongo. Anaenda kwenye pati huko na wenzake, anakudanganya. Anakwambia leo hivi, kumbe ni hivi. Anakwambia sijui kuna hiki, kumbe kuna kile. Yaani mwanamke ni muongo, ni muongo, ni muongo. Labda sasa nyie ni wapenzi, ana sehemu yake anakaa na wewe una sehemu yako unakaa. Unamwambia nataka nije nikuone, upo hapo nyumbani? Ah, mimi sipo bwana, kuna jambo limetokea huku, kuna sehemu nimeenda, kuna tatizo, sijui mjomba amepatwa sijui na kitu gani, na nimekuja kumuona. Kumbe muda huo yuko zake klabu, anacheza mziki huko na marafiki zake na kampani ya wanaume huko, anafanya mambo yake ajabu ajabu, anakudanganya tu. Na sasa ukija kufuatilia kwenye kila anachokuambia, unakuja kugundua ni uongo. Alikwambia sijui rafiki yake anaumwa hospitali, kumbe hakuwa anaumwa, alienda kwenye pati. Yaani unajua bora mtu ambaye anakuambia bwana, mpenzi wangu, leo kuna pati, kuna rafiki yangu ana birthday, nataka niende nikajumuike naye pale, na kama hata wewe unaweza ukanisindikiza, twende tukajumuike, najua. Au kama huwezi, mi nimeshakuaga, nimekuambia ninaenda. Anakuambia ukweli kuliko anayekudanganya. Na ukimwona muongo muongo sana, jua kabisa huyu ana mambo pia mengine nyuma anayoyaficha kupitia ule uongo wake. Ana mambo mengi tu anayoyaficha. Unaweza ukakuta ana michepuko huko. Au ni mtu anayefanya vitu vingi vya ajabu ajabu. Sasa lazima awe muongo muongo ili kuficha ule upuuzi wake anaokuwa anaufanya, kuficha yale mambo yake maovu maovu, lazima awe muongo muongo. Ukimwona mwanamke muongo sana hivi, wewe fikiria ukimuoa sasa umemweka ndani, mwanamke muongo kiasi hiko, sasa mtajengaje maisha jamani? Hivi sasa maisha yanaendaje kama yani uongo huko kiasi hiko? Unaweza ukamwacha hapo nyumbani mwenzio akatoka piu akaenda sehemu, hata anaenda kukutana huko na mwanaume huko, anakudanganya tu, nimeenda kuonana na rafiki yangu. Ah, mama unajua alikuwa anaumwa kweli yani. Nilienda kumuona mama au sijui nini. Yaani jamani, kuna huyo dada ameolewa na mume wake vizuri tu. Huyo dada akawa na mchepuko, habari ya uongo uongo hiyo. Alivyokuwa na mchepuko, akamwambia mume wake, mama anaumwa nyumbani kijijini, natakiwa niende nikafanyaje, nikamuone mama, hali yake naambiwa ni mbaya. Yule mwanaume akamruhusu, sawa nenda. Mwanaume akachukua na pesa kidogo akampa, nenda, hii itakusaidia mke wangu kwenda huko nyumbani kumuona mama na kumuuguza, mwambie nampa pole sana. Sawa sawa. Mwanamke katoka. Alivyotoka kumbe kaenda hoteli na eksi wake. Yaani wamerudisha mapenzi na eksi wake, halafu ameenda kukaa naye hoteli, amemdanganya mume wake mama anaumwa, anaenda kukaa kumuuguza mama wiki. Atakuwa huko wiki nzima. Kumbe hilo wiki yeye yuko hoteli na eksi wake waliorudiana, wanakula tu maisha na ile hela ya mume wake pia aliyompa. Ana enjoy dada, hana shida. Dunia iko na vituko sana wala. Sasa mwanaume ila shetani naye anajuaga kuumbua watu. Sasa wako hoteli. Unajua nini kilichotokea? Mwanaume akawa ameagizwa na bosi wake kwenye hiyo hiyo hoteli. Sasa mwanaume hana hili wala lile, akijua mke wake yuko kijijini, Anamuuguza nani? Mama. Saa ngapi asikutane na mwanamke wake na ex wake pale hoteli? Mwanamke alishtuka. Mwanaume alishangaa. Kwani ninachokiona ni macho yangu ama macho yangu saizi hayaoni vizuri? Anamkuta yuko hoteli na ex wake. Alafu sasa kibaya zaidi, yule mwanaume alikuwa anamjua yule ex wa yule mwanamke. Alikuwa anamjua. Anawakuta wako hoteli. Ndoa ilivunjika. Ndugu alikuja wanamwombea msamaha sijui nini, mama anataka kusawazisha, oh alikuja lakini alitoka tu huyu alimsindikiza, unajua ndo akawa wameenda hapo, sijui kuna kitu alipeleka hoteli si. Mwanaume anasema no, mimi sio mjinga kiasi hiko. Sio mjinga. Na mwanaume alikuwa anamjua huyu ex kwa sababu wote wametokea sehemu moja. Na yule mwanamke mpaka yeye anaenda anakuwa naye, maana yake alikuwaga anajua kwamba alikuwa na mahusiano na yule kaka. Kwa hiyo alipoachana ndo yeye akawa naye huyu dada. Kumbe wao walishayarudishaga mahusiano wakawa wanaendelea. Ilikuwa mtihani, ndoa ilivunjika. Kwa hiyo usioe mwanamke muongo jamani. Mwanamke muongo ni hatari. Mtapanga nini? Mtaongea nini ambapo hamwezi kuwekana wazi? Yaani nyie hamna, yani hawezi tu kusema ukweli. Yaani kwake yeye kusema ukweli ni kama vile anajiona ni kama atakufa akisema ukweli. Akisema ukweli ni anaona kama yani sijui anafanya kitu gani. Kwa sababu mahusiano, ndoa vinahitaji ukweli. Vinahitaji uwazi. Wewe ukijiona huwezi kuwa mkweli kwa mwenza wako, kwa mume wako, kwa mke wako, hebu achana na habari ya ndoa, ya mahusiano, hebu achana nayo. Yaani watu unakuwa muongo ili weje? Na kama huyo mtu humpendi, humridhii, unaona kama sijui nini, achana naye. Kama huyo mtu humpendi, achana naye. Chukua yule unayempenda ili uwe mkweli kwake. Chukua yule unayeona anakufaa ili uwe mkweli. Ni nini kinakuwa kigumu jamani kwenye kuwa wa kweli? Na hii tu sio kwa wanawake. Sema hii mada tu inahusu wanawake. Lakini hata nyie wanaume jamani, wanaume tena ni mnaongoza kwa uongo. Wanaume jamani ni waongo. Sijawahi kuona. Hebu wewe kama mwanaume jipige hapa hivi. Jiambie mimi ni muongo. Jamani wanaume ni waongo jamani. Wanaume punguzeni uongo. Mwanaume kusema ukweli huwa ni mtihani. Yaani labda umkute ni, yani sijui hata, yani hata mimi hata sielewi ni mwanaume gani ambaye ni mkweli. Yaani sijui. Jambo la tano ambalo ukiliona kwa mwanamke ujue kabisa hafai kuwa mke. Mgomvi. Ukimuona mwanamke mgomvi, mwanamke ana maneno maneno, mwanamke nakwambia hakai akatulia, yani yuko hivi juu juu kama breki za ndege. Huyo mwanamke sio wa kuoa. Anatoka hapo leo kagombana na yule, kesho kutwa kagombana na yule, kesho mtondogana na yule. Yeye anakwambia kugombana ni kama chakula kwake. Haoni shida kugombana na watu. Yani yeye kitu kidogo tu kashawaka, kasha kamata mtu, kasha mpiga mtu chupa, kasha mwanamke mgomvi balaa, akiongeleshwa tu kidogo yeye kasha pambana. Yani kama John Cena. Mwanamke kama Mandonga. Huyo mwanamke hafai kuwa mke jamani. Jua kabisa hata ukimuoa, yani nakwambia hata majirani wenyewe watapata tabu. Maana atagombana na majirani wote, atagombana na kila mtu, atagombana na kila watu. Yeye ni mkorofi tu. Yeye ni mtu wa maneno maneno, yani yuko hivi hatulii, hatulii. Atagombana na watu wote. Mwanamke mgomvi huyu. Mwanamke mwenye maneno maneno, kwa sababu unajua mwanamke, mtu yeyote yule mgomvi, chanzo chochote cha ugomvi ni maneno.
Kwa hiyo huyu mtu lazima awe mtu wa maneno maneno, yani yuko hivi juu juu hivi. Maneno maneno, unafiki unafiki, umbea umbea, yeye ndo mambo yake hayo. Na ugomvi juu, mgomvi pia. Hafai. Lakini hatusemi sasa kwamba eti kuna watu wengine kweli ni wakorofi. Wanamchokoza mtu, wanamfuata wenyewe, wanamchokoza. Hata mimi ukinifuata, ukinichokoza, sikuachi, sio kwamba ni mgomvi. Unajua kuna tofauti ya kuwa mgomvi na mtu kukuchokoza. Na mtu anayekuchokoza ukimuacha, hata Mungu hapendi. Hata Mungu hapendi. Mimi nakwambia ukweli. Yaani mtu anakuja hapo anakuchokoza, eti anakuchokora hadi hivi kichwa hivi, wewe unasema tu mimi Mungu atanilipia. Eti usionekane mgomvi. We. Eti nikae hivi unanichokora hivi, umenifuata mwenyewe unanichokoza, nikuangalie. Ili eti watu wasije wakasema mimi ni mgomvi. Nikikuacha hata namkosea Mungu. Kuna vitu vingine ukiacha kuvifanya unamkosea Mungu. Mimi nakwambia ukweli. Kama mtu amekuchokoza, kama mtu amekufuata na amekutafuta, usimwache. Kama ni makofi anaswe, kama ni nini, dili naye vizuri tu, kama ye mwenyewe ameingia kwenye anga zako. Sio wewe umemfuata, lakini hatuzungumzii sasa wale ambao ndio wenyewe, yani kila kitu yuko hivi yuko vile. Wewe uko busy na mambo yako, umemind business zako, lakini mtu yeye ana mind business zako. Mshughulikie na sio dhambi, uko sawa. Shughulika naye vizuri tu. Na hata we mwanaume ukija kumkuta mwanamke wako amemshughulikia mtu, na unajua kabisa mke wangu mimi sio mgomvi, au mpenzi wangu sio mgomvi, hanaga hizo tabia, ni mpole, anafanyaga mambo yake, lakini ukikuta mtu huyo amemshughulikia mtu, ujue yule mtu amejichanganya kwenye anga zake. Na watu wa aina hiyo ndivyo uwaga walivyo. Yaani, afu siku zote ogopa sana mtu ambaye yeye uwaga anafanya mambo yake, hanaga muda na mtu. Sasa jichanganye, ingia kwenye anga zake, ndo utajua hujui. Yaani ni kama hujawahi kuexist huku duniani. Ukimkuta mtu ana mind business zake, tafadhali muache. Tafadhali muache. Na wewe mind tu za kwako. Ukijichanganya kwenye hawa watu, watakachokufanyia wewe hutaamini kwenye maisha yako. Yaani kwa sababu ni watu wasiopenda ugomvi, wasiopenda maneno, wasiopenda yani hawapendi yani. Sasa wewe unayejifanya wewe mjuaji, labda ukamwangalia afu ukamchukulia yule mtu poa kwamba wewe unamuweza sana. My friend, my friend, kaa mbali na hawa watu, tena waogope. Huo ni ushauri wa bure. Waogope hawa watu. Yaani unamuona mtu ni mkimya tu, yeye haongeagi. Na sio kwamba hajui labda vitu vinavyokuwa vinaendelea, sio kwamba hajui watu wanafanya hiki na kile juu yake, lakini yeye amechagua tu kumind business zake. Halafu wewe unamfuata mpaka kule, yani wewe unamfuata huko huko, unaenda kumchokoza wakati huku kakunyamazia. My dear, my dear. Sawa. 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 Wewe, hawa watu wanakuwaga ni watu hatari. Ni watu hatari kudili nao, ni watu hatari, ni watu hatari. Yaani nikisema hatari inamaanisha. Sasa wewe kama huamini, dili na watu hao. Dili nao tu. Dili nao tu, afu utakuja kutupa majibu, utakuja nayo majibu, utatokea hapo kwenye comment, sawa? Dili nao. Mwanamke yeyote yule ambaye ni mgomvi hafai kuwa mke. Atapigana na majirani, atagombana na kila mtu, atagombana na watu wote, watu wote, yani itakuwa ni tabu, kila mtu amefanya ile amefanya lile, itakuwa ni shida. Sijui utaenda kuishi wapi.
Sijui utaenda kuishi wapi, kwa sababu itakuwa ni tafurani. Umeoa mwanamke mgomvi, umeoa mwanamke kisebengo, mwanamke kipepeta mdomo, mwanamke mbea, mwanamke mnafiki, mwanamke mpiganaji, mwanamke John Cena, mwanamke Mandonga. Hey, jamani, sijui itakuwaje. Sijui itakuwaje. Maana sasa kama ni mgomvi kiasi hiko, hata hiyo ndoa humo ndani mtaelewana kweli? Kwa sababu yeye ni mgomvi tu. Kitu kidogo ni mnagombana humo, mnapigana, ndoa inakuwa ni kama ulingo wa ngumi. Yeye mgomvi na wewe mwanaume, na wewe mkiongea kitu mmeshindwa, sijui amejibu hiki amejibu kile, unaenda unataka umpige kofi, amekujibu vibaya, na yeye atakupiga. Mtashikana, mtapigana humo ndani, mtaumuana manundu nyie kila siku humo ndani. Kila siku humo ndani nyie mnaumuana manundu. Kila siku humo ndani nyie mna kesi nyie, mpaka kwenu wameshawachoka. Mpaka huko kwenye familia wameshachoka kusovu maugomvi ya kila kukicha yasiyoisha. Kwa nini ulioa mwanamke mgomvi? Hapa tunamzungumzia mwanamke, lakini haimaanishi ya kwamba eti nyie wanaume ndio sio wagomvi. Kuna wanaume pia ni wagomvi, kuna wanaume wana mikono ya kupiga vibaya mno. Unaongea na mke wako kidogo tu umeshamlapua kofi pwa. Kidogo umeshamrusha teke po. Kweli jamani? Na unakuta mwanamke mwingine naye anajitetea, umempiga ngumi, umempiga teke, yeye akikaa hivi hivi uwe yeye tu ndo muumue manundu. Naye ataamka atachukua kama ni nyundo ngee kichwani. Kama kwenye jicho pwa, jicho hilo limepasuka. Udende unamwagika tu fwa. Mambo ya kupigana hayafai, mambo ya kuwa wagomvi wagomvi hayafai, sio kwa mwanamke, sio kwa mwanaume, hayafai kuwa wagomvi. Mna jambo, kaeni, ongeeni, elewaneni. Mnapigana nyie, hiyo ndoa mlioana ili mgeuze uwanja wa ngumi. Sasa mngeenda kupigana huko kwenye nani? Kwenye uwanja wa ngumi huko hata mpate hela. Sio nyie mnapigana bure tu huko ndani huko. Mnaumuana manundu kila kukicha. Leo nundu la kichwa. Leo nundu la kichwa, kesho nundu la jicho, kesho kutwa nundu la mdomo. Jamani, aisee, hapana. Kila siku mtu yani ni staili za manundu zinahama tu. Leo kwenye jicho, kesho sijui kwenye nini, kesho kutwa hapa pale. Sasa mambo gani haya? Lazima mtengeneze ndoa yenu iwe ndoa kama paradiso. Kila anayeitazama ndoa yenu aseme, jamani, natamani ndoa ya kina fulani na mke wake, ama fulani na mume wake, jamani wanaishi vizuri, wanapendana, wanajaliana. Hatukatai mapungufu madogo madogo yanakuwepo jamani. Hata vikombe vikikaa kwenye kabati haviwezi hata kugongana. Lakini ni hayo mambo madogo madogo ambayo sehemu yoyote ile hayakosekani. Hata ukiwa kwa mzazi wako na mtoto wanagombana. Mtu na nani yake wanagombana. Kuna vile vitu ambavyo havizuiliki, ambavyo vinakuwepo, lakini ni vitu vidogo kwenye maisha ambavyo lazima viwepo. Lakini sio nyie kila siku ni ngumi tu. Ni ngumi tu. Tengenezeni uringo, wekeni hapo, mpate hela basi. Kama nyie mmeamua kuwa nyie wapiganaji kwenye hiyo ndoa, basi wanufaishe sasa. Sasa mnafanyaje vitu ambavyo havina faida basi? Iwanufaishe. Mpate hela, mpate umaarufu, duniani huko wajue kuna ndoa fulani hivi ni wapiganaji wazuri. Kwa hiyo mwanamke mgomvi hafai kuoleka unless aache hiyo tabia ya kuwa mgomvi. Mkae mzungumze, bwana mimi nimekupenda bwana, au na wewe mwanaume unampenda na ugomvi wake. Unajua bwana, upendo nao moyo hauna macho. Hiyo ndo shida. Moyo hauna macho, moyo wenyewe ukishapenda unapenda tu. Unapenda tu. Hata kama ana jicho hivi, wenyewe moyo hauoni, moyo macho hauna. Sasa hata kama imetokea umempenda ila unamuona mgomvi, kaa naye chini, mwambie mama, mimi nakupenda na ugomvi wako huu, lakini naomba ubadilike.
Naomba ujitahidi. Umbea wako punguza. Punguza kidogo, kila kitu weka kidogo kidogo ili muende sawa. Au kama umemwona mgomvi na wewe pia unaweza kuwa mgomvi. Wote mkawa wagomvi, mkatambulika tu ni wagomvi, basi maisha yanaenda. Lakini kama unataka abadilike, kaa naye, mwambie, na kama na yeye amekuridhia na yuko tayari kuwa na wewe, kuwa mke wako, atabadilika tu, mimi naamini. Mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video nyingine. Kama wewe haujasubscribe, hebu jamani, hebu mwambieni mtu ambaye hajasubscribe. Hebu mwambieni, hakikisha umesubscribe. Hakuna chaneli nyingine duniani inayozungumzia mambo haya zaidi ya hapa. Huwezi kupata vitu moto moto popote pale zaidi ya hapa. Hebu hakikisha umesubscribe. Hapa chini kuna maneno yameandikwa subscribe. Yabonyeze tu, unakuwa tayari umesubscribe. Tunakwambia hivi, hapa tuna enjoy, tunaburudika, tunaelimika, tunajifunza. Yaani hapa ni full package. Tukutane kwenye video inayofuata. Mimi nawapenda sana. Mwa, mwa, mwa.